To my channel. And also press this bell icon.
Leni kwa sasa. Bila shaka umeushuhudia mchezo dakika 90. Zilikuwa ni dakika za aina gani GB 64?
Kwanza ni uzuri wa kuwekeza, ndio uzuri wa kuwekeza. GSM amewekeza vizuri. Na haya ndo matunda ya uwekezaji.
Ukiwa na maana gani GB 64?
Utanielewa, mwenye akili timamu atanielewa. Haya ndo matunda ya uwekezaji. Yaani huu ndo umuhimu wa uwekezaji.
Eh?
Unapowekeza lazima utakuja kula faida.
Aha.
Kwa hiyo haya ni matunda ya nini? Ya uwekezaji.
Nani kala faida sasa?
Si Yanga kala faida?
Aha.
Yanga kala faida ya uwekezaji leo. Wamewekeza, wamekula faida zao. Na niliwaambia mimi tangu juzi jana naongea kwamba bwana, hii mechi wanaenda kukutana pipa na mfuniko, mang'ombe wawili kama alivyokuwa anasemaga mwenyewe Mwigulu Nchemba. Mang'ombe mawili yanabimbilishana milimani, akivunjika hata akifa yote ni ya kwangu. Na leo ndo alikutana. Mimi leo nilikuwa siangalii mechi, nilikuwa naangalia matukio. Angalia aina ya goli aliyofungwa nayo Metacha Mnata. Amedaka vizuri. Mpaka kuna swaiba wangu tumekaa akawa anamsifia Metacha. Nikamwambia goli atakalofungwa Metacha wewe mwenyewe utozania. Yaani hawa hawana tofauti na kuna baadhi ya makabila yale. Ukishamuoa yule mwanamke huwa mara nyingi kwenye tendo la ndoa huwa achiagi kizembe, alitwagi kizembe, lazima mpurukushana we. Lakini mwisho wa siku kwa sababu mumewe ataachia. Ndio kilichotokea leo. Unaona?
Tunaweza tukasema kwamba timu bora zimekutana siku ya leo GB.
Timu bora ziko wapi?
Young Africans na Singida Black Stars.
Ubora upi sasa? Wewe kipi bora ulichokiona leo?
Performance ilikuwa ngumu kweli kweli.
Hamna. Ni pretending game. Yaani sisi wataalamu tunaita pretending game. Yaani ni mpira ambao ulikuwa umechezwa kama mpira, yaani kama vile lieso. Si unajua kwenye lieso? Yaani lieso ni kuelekea jambo fulani. Umeelewa? Watu wanafanya tukio kuelekea jambo fulani ambalo linafanana na tukio wanaloenda kulifanya. Ndio mechi ya leo ilivyokuwa. Ile ilikuwa ni kama lieso. Yaani walikuwa wanafanya lieso lakini matokeo tayari yalikuwa yashafahamika. Yanga lazima apate point 3 ili akae kileleni kwa sababu Singida alikuwa amemuhifadhia nini? Amemuhifadhia Yanga, sawa sehemu yake, kwa sababu ndo maana nikakwambia ni matunda ya uwekezaji.
Kwa maana kwamba ulitegemea kilichotokea hiki.
Ni mimi nilitegemea kabisa ni watoto wa baba mmoja. Baba mmoja mama mmoja. Lini wewe umemuona Singida anasumbuana na Yanga? Ni watoto wa baba mmoja mama mmoja. Sasa unasumbukaje?
Mlisema mara ya kwanza, mara ya mwisho mlisema kwamba Young Africans imeanza kukata moto. Inacheza chini ya kiwango. Leo umeiona performance hali ya juu kweli kweli au bado?
Kwa hiyo pale ndo tayari washapata moto. Pale ndo tayari washapata moto.
Nataka kusikia kutoka
Yanga tuliozoea sisi goli 3. Kwani Singida mwaka jana walimfunga ngapi? Mechi ya mwisho Singida alifunga ngapi?
ilikuwa ni hefu, sio?
Singida Black Star ni hiyo hiyo. Goli 5. Umeelewa? Lakini leo kigoli kimoja kwa shida. Sisi tunaangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja. Umeelewa? Mpaka sasa hivi mechi ya 7 sio ya 8. Dube sasa hivi mpaka sasa hivi hana goli. Chama goli 1 assist 1. Aziz Ki si goli 1 si assist 2. Max ndo ana goli 3 assist 1. Umeelewa? Lakini msimu wa mwaka jana kama saizi tayari Aziz ana goli 6 si 7. Umeelewa? Max ana goli 7. Mudathir ana goli si 5, simu zishapigwa sana. Tunachoangalia performance ya mwaka jana na mwaka huu ni sawa? Kwa sababu performance inapimwa kwa namba, sio kukimbia kimbia tu uwanjani. Number by numbering. Umeelewa? Msimu wa mwaka jana mechi kama hii, Yanga tayari alikuwa na goli karibuni 30. Kwa sababu 5 5 5 4 4 2 3. Coast anafungwa 3. Kwa alikuwa na goli 29 kuelekea 30 mechi kama ya leo. Lakini sasa hivi angalia, goli moja wameshinda nyingi 2, 1 2. Ile moja tu ndio wameshinda goli ngapi? Goli 4. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu swala la performance ya Yanga msimu huu na msimu wa mwaka jana vitu viwili tofauti.
Hakuna wa kumzuia Young Africans.
Atazuiliwa asizuiliwe na nani? Amecheza na nani? Sasa wewe kwa hiyo wewe ulitarajia Singida anaweza kaenda kumzuia Yanga?
Wengi walitegemea hivyo GB 64.
Ile ilikuwa EF. Ingekuwa EF angemzuia leo. Si ilikuwa EF ile. Ikanunuliwa kwa sababu anamsumbua bwana mkubwa. Kampiga misimu miwili mfululizo. Sasa ili asimpige tena ikanunuliwa. Ilivyonunuliwa ikapigwa chapa. Umeelewa? Ikapigwa mihuri ya moto ya GSM haya na nini na nini, Sport Pesa tayari. Kwa ndo maana kalegezwa, kwa mambo yanaendelea. Atasimamishwa tu Yanga, wewe wala usiwe na wasiwasi.
Nani wa kumsimamisha kama nyinyi mlishinda?
Nakwambia sisi tumeshindwa au Kayoko ndo kanani ndo katushindisha. Sisi hatujafungwa na Yanga.
Ile goli moja la kwa Mkapa.
Hatujafungwa na Yanga. Goli kafunga mchezaji wetu. Umeelewa?
Mbili.
Penati tatu zimekataliwa na goli letu limekataliwa. Kwa hiyo si mechi hatujafungwa.
Bwana, twende hapa goli la Pacome, mchezaji ambaye amezungumzwa sana wiki hii kwamba huenda akasajiliwa ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Umelionaje goli lake kwanza?
Anawagaga. Ni goli la kawaida tu, ingawa ni mchezaji wetu, lakini ni goli la kawaida. Ni uzembe wa Metacha Mnata. Kilichomfanya Metacha apige goti ni nini? Ndio maana nikakwambia kuna baadhi ya makabila huwa ukimwoa mwanamke, sawa, usitarajie tendo la ndoa utalipata kirahisi. Lazima mpurukushane, lakini mwisho atakuachia tu. Ndio sawa sana Metacha leo kahangaika wewe. Lakini mwisho wa siku unapigwa mpira wa kawaida kabisa nje ya 18 anapiga goti. Sasa ule mpira wa kupiga goti ule. Kaona kabisa bwana nisipoachia hii tena biashara hapa imeisha. Umeelewa? Kwa hiyo ni pretending game, ni game ambayo ilikuwa arranged, inajulikana kabisa kwamba nini kitaenda kutokea, na ndio maana sisi watu wengine tulishazungumza kabla.
Performance ya Pacome anafaa kuwa ndani ya klabu ya Simba kama tetesi zinavyosema?
Pacome ni mchezaji anafaa, anastahili kabisa.
Anafaa kuwa ndani ya klabu ya Simba.
Anastahili kuwa ndani ya Simba. Kwa nini asiwe ndani ya Simba? Ile ni mali yetu shehe.
Na hizi tetesi ni kweli GB 64?
Wewe, mimi nishazungumzaga kitu ambacho hakifanikiwi. Mpanzu watu wote walikata tamaa hapa. Alafu mwisho wa siku mimi nikikwambia jambo nakwambia Pacome ni mali ya Simba.
Pacome
Ni mali ya Simba.
sio Young Africans.
Ala. Si utaona kataongeza mkataba kule. Si imebakia miezi 6. Hey.
Bosi kaamua.
Wewe kula mtoli nyama utazikuta chini.
Leo ni kama unaongea kinyonge sana GB 64.
Hamna, siongee kinywa.
Sijakuzoea.
Kutokana na aina yenyewe ya maongezi tunayoongea. Sasa mechi ya leo ile utaongea nini? Watoto wa baba mmoja wamekutana. Wameuana, wewe utampeleka nani polisi pale? Watakaotoa ushahidi ni nani? Ukienda mahakamani atakayetoa ushahidi ni hao. Umeelewa? Kwa hiyo ni mechi ya kawaida tu, ni mechi ya kawaida, ni mechi ya kwao. Kwa hiyo walistahili kupata pointi 3 Yanga. Ilikuwa ni lazima apate pointi 3. Kwa hiyo uwezo utaongea kwa nguvu ipi? Na ndio maana tuliwaambia sawa, ligi wanaiharibu wenyewe, wanaipozesha wenyewe. Kwa sababu watu wanaenda wanajua kabisa kwamba fulani anaenda anashinda. Watu wanaenda na matokeo mkononi.
Young Africans ndio timu pekee mpaka sasa haijaruhusu goli. Unawapa credit kwa hili?
Diarra amesharuhusu goli takriban 4, 3 sasa hivi. Karuhusu goli na Ken Gold, karuhusu goli na Simba. Leo wenyewe na Singida karuhusu goli.
GB 64. Wewe unahesabu magoli gani GB 64?
Marefa, clean sheet ni marefa. Yaani zile clean sheet ni za marefa. Kama clean sheet ya leo ni ya referee. Clean sheet ya siku ile na Simba ni ya Kayoko. Clean sheet ya siku ile ni ya Lajiga. Kwa clean sheet ni za marefa. Diarra ana clean sheet 4 tu. Hizi zingine zote ni za marefa.
Hii ya saba ya leo hii.
Ndio nasemaje? 7 tu 3 ana clean sheet 4.
Unatoa ipi?
Golikipa anaongoza kwa clean sheet za halali ni nani? Ni Musa Kamara ana 6.
Akianza Diarra anafuata Kamara. Diarra ana 7, Kamara ana 6.
Anaanza Kamara. Kamara ndo ana clean sheet za halali 6. Diarra ameruhusu na Ken Gold, karuhusu na Simba, ameruhusu na leo. Ila refa hataki. Sasa utalazimisha. Kwa kisheria Diarra ana 7. Lakini ukija kwenye uhalisia Diarra ameruhusu goli 3.
Na hii ya leo
Ni goli. Yule mtu amechomoka, mpira uko hewani, anawazidi speed, unasema offside.
unataka kuniambia?
Ni yale yale sheria za offside, sijui ya marefa wetu wanakuwa na staili gani? Kwa sababu kabla ya mtu yuko na hivyo ametai. Mpira ushainuka, anawazidi speed, anaenda anafunga. Wewe unasema offside. Kwa mimi nahesabu tu. Mimi nahesabu.
Mchezo unaofuata dhidi ya Mashujaa GB 64, wana Kigoma wanatamba kweli kweli, umeona wameandaa sanda wakimfunika mnyama Simba.
Wanajisumbua tu, sisi tunaenda kuwatandika pale pale.
Na wamewasumbua sana.
Timu inaondoka saa 9. Timu inaondoka saa 9 usiku leo inaelekea Kigoma. Tayari mashabiki washatangulia, watu wapo huko. Sio wengine tunaondoka na ndege kesho.
Unakuwa pipa mzee.
Tunakuwa pipa. Kwa hiyo sisi tunaenda kuchukua point 3. Wewe Simba ile, wewe Simba kina Debora Fernandes, unaachaje kupata point 3? Simba ukiona anapoteza point 3 ujue kazulumiwa. Umeelewa? Labda kuwe na dhuluma, lakini kama kunapigwa mpira haki inatendeka. Simba aache point 3 kwa timu yoyote. Kiwanja chochote tuache point 3.
Bwana nikushukuru sana GPC.
Asante sana.
Mchungaji njoo kwa mchungaji.